Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya, na ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika mfululizo wa masomo haya ambapo tuko katika mwendelezo wa somo letu linalohusiana na namna gani tunaweza tukachelewesha uzee. Kuzeeka ni lazima, lakini unazeekaje? Unaona, kuna vitu ambavyo tukivifuatilia vizuri vinaweza vikatusaidia kuchelewesha uzee, au katika uzee wetu tukaonekana kuna vitu bado tunavimudu na tukaonekana bado tuna nguvu zetu za kutosha. Kwa niaba ya utafiti wa mama mmoja anayeitwa Teresa Seaman kutoka katika chuo kikuu cha California huko Los Angeles, USA, katika kitengo cha saikolojia ya watoto, yeye alifanya utafiti zaidi ya miaka 7. Alikusanya maelfu ya watu, wanaume na wanawake wenye umri kuanzia miaka 70 hadi 79 na kuwafanyia utafiti. Katika utafiti wake aliweza kukusanya taarifa kuhusiana na afya zao, lakini pia aliweza kukusanya taarifa kuhusiana na maisha yao katika jamii au social lives, lakini pia alikusanya taarifa za kiutamaduni na pia alikusanya taarifa za tabia za kisaikolojia katika jamii husika, tunaita physiology characteristics. Na baada ya utafiti wake aligundua sifa zifuatazo zinaweza zikatusaidia sisi kuweza kuchelewesha uzee. Kitu cha kwanza ni pamoja na kufanya mazoezi mara kwa mara, regular physical exercise. Unapofanya mazoezi mara kwa mara itatusaidia sana kuchelewesha uzee. Mazoezi hufanya mwili kuwa active na uruhusu mzunguko wa damu kwenda haraka na hufika maeneo mengi sana kwa muda mfupi. Kwa hivyo hii itatufanya viungo vyetu vipate oxygen ya kutosha. Sifa namba 2 aliyogundua ni pamoja na kuwa na uwezo wa mapafu iliyo imara. Endapo mfumo wako mapafu itakuwa vizuri na mfumo wa mapafu inaweza kuimarika zaidi kutokana na mazoezi unayoyafanya kila siku. Sifa namba 3 aliyogundua ni pamoja na namna unavyohusika katika shughuli mbalimbali za kijamii, mfano kanisani, unavyohusika katika michezo, unavyohusika katika mazoezi, unavyohusika katika familia yako. Hivi vyote vinaweza vikatufanya tukaonekana bado tuko vizuri. Ina maana kwamba kadri unavyozidi kuhusika katika vitu hivyo vitakufanya uwe active. Lakini sifa namba 4 ni pamoja na kufanya kazi hata kama umeretire, hata kama umestaafu, inatakiwa upate kitu ambacho kitakufanya uendelee kutumia akili yako, nguvu zako, lakini pia kama una taaluma fulani kulingana na elimu yako, basi iendeleze. Hebu jiendeleze sehemu au jishikilize sehemu ili usikae tu bila kufanya kazi yoyote. Hii itakusaidia sana na itakufanya uonekane kuwa active. Lakini sifa namba 5 ni pamoja na kukuza uwezo wa kiakili. Jaribu kumaintain, jaribu kuweka ubongo wako katika hali iliyo nzuri. Lakini sifa namba 6 ni pamoja na kuwa na mtazamo chanya wa kiakili, tunaita positive mental attitude. Utafiti inaonyesha kwamba wale watu ambao ni wakorofi na wale wenye kukata tamaa, hawa watu wako katika hatari ya kupoteza nguvu zao na uwezo wao kwa kiasi kikubwa kuliko wale ambao hawakati tamaa katika maisha. Hivyo tujaribu kuwa na mtazamo chanya, kila kitu tuchukulie katika hali ya uwepesi muda mwingine, unaona, na tuitafakari na tufanyie utafiti kabla ya kuamua au kufanya maamuzi yoyote. Na ili tuwe na mawazo chanya, inatakiwa tujihusishe hata kwa Mungu pia. Utafiti unaonyesha kwamba wale watu ambao wako kiimani zaidi wana uwezo mkubwa sana wa kuishi miaka mingi kwa sababu wanakuwa na tumaini. Kwa hiyo kujihusisha katika mambo ya kiimani pia inaweza kukufanya uishi miaka mingi na inaweza kukufanya uwe na afya njema. Lakini sifa nyingine namba 7 ni pamoja na kudumisha ubora wa maisha yako wewe binafsi. Yaani inamaanisha kwamba endapo mtu atahitaji chochote kile katika maisha yake kutokana na kwamba ana uwezo wa kifedha, hii inaweza ikamfanya akajihisi vizuri na akaishi miaka mingi. Mfano, mtu anaumwa labda na inahitajika hela nyingi ili aweze kupona, anakuwa hana uwezo wa kujihudumia. Hii inaweza ikamfanya huyu mtu akakata tamaa na maisha yake yakawa mafupi. Kwa hivyo utafiti unatuonyesha kwamba wale watu ambao wameandaa mazingira ya maisha mazuri kwa baadaye Kuna uwezekano wakaishi miaka mingi, kwa sababu chochote ambacho watakuwa wanakihitaji watapata kwa muda husika. Kama ni afya utapata kwa muda husika, kama ni chakula utapata chakula kizuri, kama ni kwenda sehemu yoyote utaenda. Kama hii itakufanya ujisikie mwenye furaha, kwa sababu unajiweza kiuchumi. Ni vizuri tukajitengenezea mazingira mazuri ya baadaye ya uzeeni. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza kwa namna moja au nyingine. Asanteni na kwaherini.